Wazo kama wazo kwanza la Meet Your Star lilikuwepo muda mrefu, lakini lilikuwa Meet Your Star ambao sikuwazia Sabasaba.
Ndio.
Sasa msimu wa Sabasaba ulivyokuja, mimi huwaga napenda kuangalia kila kitu ambacho kipo, natamani kuona, nakuwa nafikiria hivi hapa nini kinaweza kikafanyika extra. Kabisa tunaomba support zao, tunajua wanatuangalia kupitia Kaskazinimix, lakini tunawaomba kwa watu ambao wako nyumbani waje waone wasanii wanafanya nini nje ya sanaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wako serious na biashara, wanafanya biashara, wanajituma.
Ndio. Mtazamaji wa Kaskazinimix, leo ni siku nyingine tupo katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, sehemu ambapo ni sehemu sahihi ya kuonyeshia kile ambacho nacho kwa wafanyabiashara, na pia tunajua kabisa kwamba huu ni msimu ambao ni wa biashara, na katika msimu huu najua watu wengi wana vingi ambavyo wameweza kuvifanya. Pia tunajua kuna watu wengi katika jamii ya Tanzania wanatamani kuonyesha kile kilicho nacho. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza kuonyesha mchango mkubwa sana katika hii tasnia ya biashara ni Madam Zamaradi. Wote tunamfahamu na pia tunamjua ni jinsi gani ambavyo anapenda kuona kila kijana anatoka katika hali ya chini na anakuwa katika hali ya juu. Sasa kamera za Kaskazinimix zimeweza kumnasa na pia tutajua wazo la yeye kuanzisha kuwakusanya wasanii wote katika kundi moja la kufanya biashara katika msimu huu wa Sabasaba. Na bila kupoteza wakati, basi kuja tuelekee kwa madam tuweze kuongea naye tukajue ni nini ambacho kilimjia. Madam, heshima yako.
Poa, niambie.
Shwari, hongera.
Asante sana.
Madam, natamani kujua ili wazo la kuanzisha hii biashara ama kuwaleta wasanii kwa pamoja katika msimu wa Sabasaba lilijiaje, lilikujia wapi?
Wazo kama wazo kwanza la Meet Your Star lilikuwepo muda mrefu, lakini lilikuwa Meet Your Star ambao sikuwazia Sabasaba.
Ndio.
Sasa msimu wa Sabasaba ulivyokuja, mimi huwaga napenda kuangalia kila kitu ambacho kipo, natamani kuona, nakuwa nafikiria hivi hapa nini kinaweza kikafanyika extra.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya Sabasaba kuja nikaona hivi Sabasaba mwaka huu nini ambacho tunaweza tukakifanya.
Ndio.
Nikawaza, kwa hiyo nikafukua moja ya wazo langu ambao ni Meet Your Star. Nikaona kwa nini sichukue Meet Your Star tukaifanyia Sabasaba ili watu wakaja wakakutana na mastaa wao.
Ndio.
Lakini baadaye nikaenda extra mile, nikaona sasa tunakutana then what? Yale ni maonyesho ya kimataifa ya kibiashara. Kwa nini kila mtu mwenye biashara yake sio sehemu ya kukutanisha biashara zetu wote kwa pamoja, tukawa chini ya mwamvuli mmoja na tukafanya biashara, tukaweza kujifunza kila mtu kwa mwingine na kila mtu akatumia nguvu ya mwenzake kuweza ku yeah.
Kufanya biashara. Tumeona wito ni mkubwa wa wasanii. Nataka kufahamu ni ulimtembelea kila msanii au ulimDM au ilikuwaje hapa mpaka wasanii wamekuja wengi namna hii hapa?
Niliwapigia simu.
Yeah.
Yeah, niliwapigia simu.
Na uliwachagua baadhi ama ni wote ulioalika wote kwa pamoja?
No, niliwapigia simu kila mtu ambaye nilimpigia, na of course tarehe 7 watakuwa wengi zaidi ya hapa, kwa sababu kuna wengine ambao hawana biashara lakini ni wamekubali kushiriki.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watakuja kama sehemu ndio Meet Your Star sasa, kwamba hao ni watu ambao wanakuja wanapiga picha na fans, wana support, tunakaa tunacheka hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tarehe 7, tarehe 6 watakuwepo wengi ambao hawana biashara. Kwa hiyo kila mmoja niliwasiliana naye kivyake, nikamwambia idea na wengi walipokea positive. Yeah.
Nataka kufahamu kuna nini ambacho tutakuja kukiona katika mwendelezo huu wa maonyesho ya Sabasaba hapa viwanja vya Sabasaba hapa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia wewe?
Naweza nikasema gari ndio limewaka na huu ndio mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo sitataka kuishia hapa.
Ndio.
Mwitikio mimi mwenyewe umenifurahisha, na hata nikisikia mtu anafanya biashara nasikia raha, nasikia amani kwamba lile lengo ambalo nilikuwa nalo linaenda linakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo mwakani tutakuwa hapa, lakini usishangae tukahamisha Meet Your Star ikaenda mikoani, kwa maana ya kwamba tukaona jamani, hebu tujiorganize, twende mkoani, lakini tuongeze 1, 2, 3, 4.
Yeah. Yeah. Ndio.
Alafu tukutane na watu, kwa sababu mikoani kuna watu ambao wanatamani kuwaona watu na wanatamani kuwa support, lakini kutokana na umbali na jinsi mazingira yalivyo.
Madam, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni inspiration kwa vijana wengi, wao ni wa kiume na wa kike. Najua hilo unalifahamu sana. Na katika hilo natamani kujua, je, katika biashara hii unatamani kuwafikia vijana walioko mitaani ama itaishia tu hapa hivi?
Kuwafikia kivipi?
Yaani ya kwamba haya maonyesho yani yataenda hadi mtaani baada ya kuishia hapa, au utakuwa unatengeneza kikundi tu mara kwa mara unawalika sehemu?
Kwa hapa Dar kiukweli Sabasaba ndio itakuwa ndio identity yetu. Kwa hiyo tumeanza na kila mwaka tutakuwa Sabasaba.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa mtu wa mtaani, kwa sababu Sabasaba ni for everyone.
Ndio. Yeah, kabisa.
Na kama unavyoona kiingilio ni affordable kabisa kwa upande wa getini serikali imezingatia hilo.
Ndio.
Kwa hiyo Sabasaba ni kwa ajili ya watu wa aina zote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye angetamani kufikiwa na hiki kitu aje Sabasaba.
Kuna ambaye yuko mtaa, yuko nje ya jiji la Dar es Salaam. Huyu anatamani kunufaika na maonyesho ambayo unatoa wewe. Huyu atafanyaje?
Ndio maana nikasema kwamba nafikiri tunaweza tukapanga, nitaongea na wenzangu kwamba unaonaje tuendeni mkoani sasa, labda tunapanga twende Mwanza, twende Morogoro, twende Mbeya, twende kulingana na uhitaji ambao tutauona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usishangae tukaenda Mwanza, lakini hiyo sihitaji kuiahidi sana. I mean tukaenda mkoani, ila hiyo sihitaji kuiahidi sana, ila ni kitu ambacho nitaongea na wenzangu. Kama tutaafikiana tutafanya safari, lakini kwa guarantee kabisa ni kwamba mwakani Sabasaba tutakuwepo tena.
Yeah.
Yeah.
Na ndoto zako kubwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa kimataifa ama ni kufanya nini yani tunataka tufahamu hapa.
Wanasema jambo linazua jambo. Kwa hiyo limeanza la kwanza, tunaangalia kwanza upepo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona upepo ni mzuri, huwezi jua idea zinatokana ndani ya idea. Kwa hiyo baada ya hii unaweza ukashangaa kwamba unawaza kitu kikubwa zaidi. Kwani tusifanye hivi zaidi? Kwani tusiende sehemu nyingine zaidi ambayo labda nje ya Tanzania?
Yeah.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikawezekana, lakini kwa sasa tumeanza tu hapa.
Madam, niongelee kidogo kuhusiana na hili hapa. Tuliona kuna msiba ulitokea hapa, tuliona meneja wa msanii Diamond Platnumz Babu Tale alifiwa na mke wake, na katika lile tukio pia tuliona Sallam SK na Harmonize. Harmonize akijaribu kumsalimia Sallam SK na mwisho wa siku Sallam akakataa ule mkono wa Harmonize. Wewe kama mmoja ama mmoja kati ya watu ambao wanaishi katika jamii ya Tanzania ulijisikiaje mara baada ya kuona ile kitu?
Mi mambo ya watu waga siongelee, mimi naongeleaga ya kwangu. Ndio bahati mbaya.
Kabisa.
Mi mambo ya watu waga siongelei.
Yeah.
Yeah.
Madam, kwa kumaliza kabisa, natamani Mtanzania afahamu ni nini ambacho kitafuata baada ya hapa.
Kwanza kabisa tunaomba support zao.
Ndio.
Tunajua wanatuangalia kupitia Kaskazinimix, lakini tunawaomba kwa watu ambao wako nyumbani waje waone wasanii wanafanya nini nje ya sanaa.
Ndio. Ndio.
Watu wako serious na biashara, wanafanya biashara, wanajituma, lakini wasiishie tu kutupenda kwenye screen.
Yeah.
Waje watu support. Kutusupport ni kuingia, kununua, kula, kunywa, kufanya vitu vyote ambavyo vinastahili kufanyika kwa maana ya kutimiza lile lengo ambalo limetuleta hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Madam, nikushukuru sana.
Asante.